Kwa saa kadhaa mchana wa Alhamisi wiki hii, vikosi vya usalama vilizingira eneo kuu la Igembe Kaskazini na hata kuvuka mpaka wa kaunti za Meru na Isiolo. Lengo kuu likiwa kuwasaka majangili waliowahangaisha wakazi usiku kucha na kusababisha maafa. Baadhi ya mifugo walioibwa kijijini Kanisa walipatikana katika eneo la tambarare ng'ambo ya milima. Wafugaji 7 kutoka jamii ya Wameru waliuawa kinyama katika shambulio hilo la zaidi ya saa 3 usiku wa Jumatano. Ni hali iliyovutia hisia za gavana wa Meru Peter Munya aliyewatembelea waathiriwa kijijini humo na kudhihirisha ghadhabu yake hasa kwa maafisa wa usalama.
Na tunasikia ndio wanawapea, ndio wanawapatia directions and intelligence. They are the ones helping them with intelligence. We are asking for an immediate reshuffle of the police that are in this region. Hao waondolewe, waende wafanye kazi kwingine, wengine wapya waletwe.
Hata hivyo, Munya anatishia kushawishi wakaazi kuchukua hatua mikononi mwao ili kujilinda kutokana na mashambulizi iwapo serikali haitachukua hatua za dharura.
Sisi pia watu wengine wameshindwa, tujipange, kwa sababu sheria ya Kenya inakubali kujitegemea wewe mwenyewe kama uko na shida. Yeah. The law allows self-defense. You can't be killed as a helpless person. You are allowed to take care of your own security if those who are mandated by the law to protect you are unable to do it.
Gavana Munya aliwahi kuelezea wasiwasi wake kuhusiana na hali ya utovu wa usalama kwenye mpaka wa kaunti hizo mbili. Maeneo ya Tigania na Igembe yameathirika pakubwa kutokana na hali hiyo.
Na hii mpaka hatusemi ni mpaka mpya, kwa sababu mpaka huko unajulikana. Ni kuweka beacons tu ndio watu wale hawajui wenyewe waweze kujua. Because hao neighboring ndio wanasema hawajui. So hizo beacons ziwekwe haraka iwezekanavyo, hiyo kazi ianze kesho, kwa sababu pesa ya kwanza first installment tumewapatia milioni 5 waanze hiyo kazi.
Baadhi ya majeruhi wanaendelea kupokea matibabu hospitali tofauti huko Meru. Kwingineko katika kaunti ya Kiambu, wakazi wa Kabuku katika eneo la Limuru wanaishi kwa hofu kufuatia visa vya uvamizi wa kila mara unaotekelezwa na wakora. Baadhi wamepoteza maisha huku wengine wakisalia kuuguza majeraha. Kwa mujibu wa mbunge wa Limuru John Kiragu, machifu wanafaa kupewa bunduki ili kukabiliana na wahalifu moja kwa moja.
Lazima sisi tuwapatie bunduki kwa sababu wakati watu wanavamiwa, wao ndio wako vijijini, na kama chifu hawezi kutoka, sasa mwananchi wa kawaida atatokaje? Kwa hivyo wakati umefika.
Katika muda wa wiki moja iliyopita, watu 5 wamevamiwa katika kijiji hicho. Diana Rose, QTV.